Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kuna nini? Siri, maumivu, siri, majuto, siri, hasala, siri, kufuru, siri, dharau, siri, ila sawa.
Ehe, vipi mume wangu?
Ah, safi, sijui wewe hapa nyumbani.
Hapa tuko tu vizuri sie.
Choka choka.
Ah, karibu maji.
Asante. Napenda unavyonijali.
Ushaanza.
Nafurahi unavyonithamini. Tena kweli mke wangu. Nakumbuka jambo. Hivi umeshampelekea taarifa Kasimu za kipenzi yake Regina?
Mume wangu, ngoma inakuwa na mvuto kuchezwa pale tu inapojulikana ni ngoma ya kabila gani. Ukweli ni kwamba nimeshindwa kumpelekea taarifa Kasimu kama ulivyoogopa wewe, na mimi pia nimeshindwa.
Unajua mke wangu, ufinyu wa mawazo ndio ufanya mtu kushindwa kufanya jambo akisi anakosea. Haya, mimi naogopa, wewe unaogopa. Tunafikishaje taarifa kwa Kasimu?
Sijafanya hivyo kwa makosa. Ni kweli nimeshindwa kumfikishia taarifa Kasimu, lakini nimemfuata mlengo na nikamuelezea, naye pia akaelewa, akasema atazipeleka hizo taarifa.
Usiniambie umemfuata Regina mwenyewe na kumweleza.
Nimemfuata Regina na nikamuelezea, naye kaelewa, akasema hizo taarifa atazipeleka peke yake.
Basa.
Regina, kukaa kwako kimya na kutonoweka machoni pako unamaanisha nini? Unasahau kuwa mimi ni mwanaume Regina. Kila sekunde inakwenda kuizalisha dakika nakuwa nikifikiri ni jinsi gani nitatengeneza maisha yetu. Basi japo kama tunaipenda leo tuendelee kuipenda na kesho. Regina, naomba unisamee mpenzi wangu. Sikujua kama maneno yangu yatageuka chachu moyoni mwako. Nilikuwa najaribu tu kukukumbusha uwepo wako kwangu. Usilie mpenzi.
Kasimu, naomba uyatazame macho yangu. Nadhani yanaonyesha kuwa ni jinsi gani ninavyoumia kwa ajili yako, na kutokuonana na wewe sio kuwa nilikuwa sikukumbuki. Huwezi amini, hata chembe ya usingizi nilikuwa nakosa kwa ajili yako. Kasimu, kikwazo ni kaka.
Unamaanisha nini? Nahisi kutoelewa Regina.
Kasimu, kaka yangu hataki mimi niolewe na wewe. Kasimu kaka, na mbaya zaidi ametafutia mchumba mimi niolewe naye, niachane na wewe. Mpenzi, nakuahidi Kamwe sitaruhusu penzi lako lichezewe, na niko tayari kuingia kaburini kwa ajili ya kulitunza penzi lako. Kasimu, nakupenda sana.
Nakupenda pia Regina.
Nakosa furaha jamani,
Naomba niende ili nimwahi kaka.
Sawa. Naomba niruhusu moyo wangu kucheza kamari, japo sijui unacheza na nani.
Siri, oh, oh. Siri, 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 oh, oh. Siri, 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 ah, oh.
Rafiki yangu, siku niliyoipoteza furaha yangu kwa mara ya kwanza ni ile siku niliwapoteza wazazi wangu, baba na mama. Kwa hiyo siku nilifanya kama sitosahau yangu maishani. Sitaki kuamini kama Regina sio wangu tena, kwani Regina ananipenda na mimi nampenda.
Muoneshe nia anayekushika mkono. Kama Regina yuko pamoja na wewe, naamini vita hivi mtashinda.
Sawa, leo nitaenda kumuona Jose. Nataka nijue nini shida na nimuonyeshe nguvu ya mapenzi yangu kwa Regina. Siko tayari kukaa kimya juu ya hili swala.
Sawa, ila nikuombe jambo. Kuwa makini sana. Unajua mwenye fedha anaweza kufanya maamuzi yote kwa fukara.
Ni kweli, ila nakuhakikishia kwa hili jambo nitakuwa makini.
Sawa, mimi naomba nikuache.
Nashukuru sana jamaangu.
Wewe ni ndugu yangu.
Karibu tena.
Haina shaka.
Sawa. Umefuata nini nyumbani kwetu barazuli mkubwa wewe?
Ah bwana, waungwana wanza na salamu. Habari yako bwana?
Naomba nikwambie kitu. Ukooni kwetu hakuna watu wapumbavu kama waliokuwepo ukooni kwenu, na sina shida ya salamu yako.
Sema sijaja hapa ili tulumbane mimi na wewe. Nimekuja kujua hatima ya mahusiano yangu mimi na mdogo wako Regina. Kwani Regina anampenda na anahitaji kuishi naye.
Kabwela mkubwa wewe. Ukabwela uliokuwepo nyumbani kwenu unataka kuingiza kwenye familia yetu. Kwa taarifa yako sasa, hapo hupati mwanamke wala kitukuu cha mwanamke.
Hasira hazijengi. Kwani tangu nimeingia hapa nyumbani unaonekana wazi hujapendezwa na ujio wangu. Elimu yangu ya mwisho ni kidato cha 4, na hivyo nilijua ndo mwisho wa elimu, na nikasahau kuwa kuna binadamu wanafunzi. Nimefunzwa na ulimwengu na nashukuru pia nimejifunza kupitia wewe.
Kwanza ninavyozidi kuongea na wewe, nadhani unanipotezea tu muda. Toka nyumbani kwangu.
Usinifosi kufanya kitu ambacho sikipendi. Nimekuja peke yangu na nitaondoka peke yangu.
Semaje wewe?
Sawa, naondoka. Ila kaa ukijua mimi ni kitabu cha zamani, kamwe siwezi kukosa msomaji. Na kama furaha ya Regina imekushinda, hakika hata.
Ah, Shem. Karibu.
Asante. Vipi, Madu nimemkuta?
Ah, Madu ametoka. Ameenda shambani kwenda mpunga wake.
Basi sawa. Mimi naondoka, nitamwona baadaye.
Sawa. Shem. Kuna tatizo? Mbona kinyonge hivyo? Uko sawa?
Shemeji, ningalipewa uwezo wa kumiliki ulimwengu, basi ningewafanya watu wote pamoja na viumbe wake wasio wanachukiana. Kwani nimegundua chuki ndo kikwazo kikubwa kinachowafanya wanadamu waichukie dunia na ardhi yake. Na chanzo cha mimi kusema yote haya shemeji, nilifika kwao na Regina. Shemeji, nilienda kuongea na kaka yake Regina. Huwezi amini kanifukuza kama nijui.
Mungu wangu. Pole sana shemeji yangu.
Asante shemu, ila bado sijapoa, kwani hili jambo limenivuruga sana ubongo wangu.
Mdogo wangu, tambua neno la mkubwa ni dawa. Mimi ni kaka yako na sipendi uharibikiwe maishani mwako. Ninavyokukataza jambo na maana yangu.
Kaka, nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Tena nimechoka sana. Mimi hiyo maana sihitaji kuijua. Maana kaambia wanataka kujua maana.
Mimi kuzungumza na wewe vizuri na tena kistaarabu, unajikuta kisura. Sasa nazungumza kama kaka yako. Kama hutaki kutafuta kijana mwingine wa kukuoa, kaa hapa nyumbani utupikie. Kwisha.
Kaka, mimi sipendezwi na hayo unayoyafanya. Unasahau kuwa mambo ya kuchaguliwa wachumba yalikuwa ni enzi za mabibi zetu.
Na nakwambia sasa, hapa hakuna muolewaji wala muoaji. Na kama uko tayari kuolewa, na nampigia huyu kijana niliyekutafutia aje na aondoke na wewe.
Whoa, whoa. Ah, hey, hey, oh, oh.
Habari yako Mr. Ndoso?
Na hisi ile siku tuliozungumza tukawafikiana kuwa siku ikiwadia nitakupa taarifa. Na hisi mtu wenyewe yuko tayari.
Ini nuksi jamani,
Okay, sawa. Njoo nyumbani.
nishaweka hapo, inakuwa vipi kwa wazazi wako? Au hapo nyuma kuna via
Siri, maumivu, siri, majuto, siri, hasala, siri, kufuru, siri, dharau, siri, mauti. Ila sawa, si umeridhia mie niyavune haya, so kwa ubaya, uwepo wake kwangu mie ndiye sawa. Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sinaga wivu, kaifunga yangu akili, o juu, nimeshushwa juu.